Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi. Nikusihi uendelee kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, kwani utakuwa umefanya uinjilisti na hakika thawabu yako itakuwa mbinguni. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda kutoka kwa Robert Kenzo Atsushi. Kanisa la leo linahitaji kujilinda dhidi ya yale yajayo. Makanisa yamepoteza asili ya Roho Mtakatifu, hivyo yamepoteza ufahamu wa kiroho na kutenda mema. Makanisa mengi yamekosa rasilimali za mbinguni za kupigana. Kanisa linatakiwa kuona mahali ambapo roho zenye kiu huja na kukata kiu yao. Kanisa linatakiwa kuwa kimbilio la kiroho linalopitisha usalama kwa walio dhaifu kiroho. Makanisa mengi tayari yamechafuliwa na dhambi, makosa, uasherati na hayana chochote kutoka kwa Mungu. Kanisa linalohubiri Injili ya kweli linaweza kubadilisha jiji lenye jeuri na maombi yake yakawafanya pepo kuwa wabaya. Miji yenye jeuri imeboreka kwa sababu ya maombi ya kanisa takatifu. Hata matetemeko makubwa hayafikii jiji ambalo wapo watakatifu. Mungu huzuia uovu usije katika mji, katika ulimwengu wa watu watakatifu wanaokaa ndani yake. Mji wa Ninawi uliepushwa na hukumu na uharibifu kwa sababu alitubu baada ya kusikia nabii aliyehubiri juu ya dhambi. Mto wa Mungu ni silaha yenye nguvu dhidi ya nguvu za giza. Bila nabii wa kuonya, dhambi inaingia polepole bila mtu yote kutambua na kuganda maisha ya kiroho. Wakati uharibifu unakuja, huja haraka. Dhambi huondoa nguvu ya mwamini, na ukitaka upako uje, ondoa dhambi. Jiwe la moyo linapaswa kuvunjwa ili upako uingie kupitia mlango. Utakuwa na mabadiliko ambayo yatakuleta karibu na Mungu. Usiruhusu mabadiliko haya yawe uchungu kwa sababu ya kutokutii. Jambo moja ninalosema, Mungu anapombadilisha mtu, yeye ni tofauti na mwingine. Kuna aina mbili za Wakristo ndani ya kanisa: wale waliowashiriki walio na nuru ya kweli, na wale wanaomtumikia mchungaji na wale wanaomtumikia Mungu. Mmoja anaonekana kama chuma ambacho kutu imeshikamana nacho, na mwingine ni dhahabu iliyosafishwa. Kadiri unavyojitakasa ndivyo unavyomkaribia Roho Mtakatifu zaidi. Karibu Roho Mtakatifu anavyozidi kuwa karibu, ndivyo hatari na uovu unavyozidi kuongezeka. Unapomkaribia Roho Mtakatifu utakuwa kama mwamba mwenye nguvu. Yohana 15 mstari wa 7 na wa 8. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ikiwa bibi harusi atajiunga na bwana harusi, watakuwa mwili mmoja, akili moja, na nguvu za uovu hazina nguvu. Nimepata nafasi nyingi kuzungumza kuhusu uzoefu wangu. Kulipiza kisasi kwa mapepo kulikuja dhidi yangu baada ya kufichua Roho Mtakatifu wa uongo ndani ya makanisa. Watu walizunguka na kuanguka sakafuni wakisema ni Mungu. Niliwaombea wote na mapepo yakadhihirika. Ibada ilipoisha, Mkristo alijaribu kujichafua akisema mimi ni mpenzi wake. Nilipinga siku iliyofuata kwa kwenda hospitali. Nilishinda roho nyingi kwenye vitanda vya hospitali. Wavulana wawili hospitalini waliongoka na mmoja alikufa, lakini mwingine akainuka kutoka kitandani na kufanya kazi. Mungu anajua jinsi ya kufanya kazi. Kinachonihuzunisha ni kwamba nilichelewa kufika ili kumhubiria kijana mmoja. Nilipofika hospitali alikuwa hai, lakini sikuenda chumbani kwake kwa sababu nilikuwa nikiwahubiria watu wengine. Nilipofika chumbani kwake alikuwa tayari amekwisha kufa. Aliondoka bila Bwana Yesu. Pepo alinitokea ndani ya chumba kile na kucheka na kutoweka. Siku iliyofuata niliitwa kufanya huduma ndani ya karakana ya magari. Ilikuwa imejaa watu wakinisikiliza. Alitokea Muislamu akiwa na kisu na watu wakakimbia. Nilijaribu kukimbia, lakini nilikuwa nyuma ya gereji ambayo iliniwia vigumu kutoroka. Mtume Paulo pia alikimbia mateso na kifo. Yule mtu alikuwa na jeshi la mapepo aliinua mkono wake kuelekea shingoni mwangu. Nilikumbuka ahadi za Bwana Yesu, hakudanganya, kwa hiyo haikuwa siku yangu. Nikasema, Jeshi la kuzimu, ninazungumza na wewe uliye katika mwili huu. Unajua huwezi kuniua. Ufunguo wa mauti uko mkononi mwa Bwana Yesu Kristo. Nitakufa tu atakapotaka. Leo si siku yangu ya kufa, lakini kama sivyo, basi mkono wako na uzimie. Mtu huyu hakuweza kunichoma kisu shingoni. Alikuwa na nguvu lakini hakuweza. Nilimwona malaika akiwa ameshika mkono wake na kile kisu. Nilimpulizia na akaanguka chini na kujidhihirisha. Nilimtoa yule jeshi kuona mapepo yakimtoka. Mashetani hao walikuwa na meno ya simba na mikia ya mamba. Walikuwa wakali na wana sura ya wani mwitu. Ndio maana watu hawa ni wakali na wanatesa na kuua hadi kufa. Wanaua watu kwa damu baridi na huwasambaratisha kwa raha. Wametekwa na wanyama wa kishetani. Mashetani hawa huponda na kufanya kila aina ya unyama kupitia wanadamu. Neno linasema kwamba lazima tukimbie kuonekana kwa uovu, lakini sikuweza kuepuka na ilibidi kukabiliana nayo. Mungu anajua jinsi ya kufanya kazi. Ilinibidi kushinda nafsi hiyo, na njia ilikuwa ni makubaliano ya kiroho. Mtu huyu aliwekwa huru na kumgeukia Bwana Yesu. Naliambia kanisa, Mkristo anayeishi Injili hufa tu wakati unapokuja. Je, umesimama kutafakari hili? Je, unampenda Bwana Yesu? Au unasema tu kwa mdomo? Je, ungeiacha familia yako ikiwa Bwana Yesu atakuuliza ufanye hivyo? Je, ungekufa ukitetea ukweli huu wakati wa maisha yako yako hatarini? Ikiwa humpendi Bwana Yesu, muombe Roho Mtakatifu auguse moyo wako na kujaza upendo huo. Jisikie moto wa upendo ukiwaka kwa ajili ya Bwana Yesu, hata ukiyakana maisha yako na kuyafia. Sikia upendo huu ambao utakufanya uachane na ulimwengu ili kuwa pamoja naye. Baada ya siku hiyo nilipata maono ya kanisa ambalo taa yake ilizimika, na Manuel alikuwa ameketi kwenye kiti cha nyuma cha mimbara na kuhubiri. Nilienda kanisani usiku na jeshi la mapepo lilizunguka kanisa. Walirusha mishale ya udhaifu. Nilikuwa kwenye mimbari na kuliambia kanisa lianze kuomba dhidi ya pepo wanaoshambulia. Tulikuwa kwenye kampeni ya maombi miezi 3 iliyopita, ndiyo maana jeshi la mapepo lilikasirika. Baada ya ibada nilifika nyumbani na Mungu akaniletea ufunuo akasema, liambie kanisa lijilinde dhidi ya mahubiri ya uongo kwenye mtandao. Watu hawa wanafanya kampeni zao kuiuza imani. Wanatumia saikolojia kupata akili. Haya yalikuwa mafunuo ambayo Bwana Yesu Kristo alinipa ili niyalete kwa kanisa. Mungu awabariki wasikilizaji wote na mkae katika amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu wa Robert Kenzo Atsushi, na hapa ndiyo mwisho wa ushuhuda huu ambao mpaka sasa ameutoa. Basi pindi ambapo ataleta mwingine tutaendeleza mwendelezo huo, ila kwa sasa tutaendelea na ushuhuda mwingine. Nikusii uendelee kutuombea ili tuendelee kuleta shuhuda ambazo ni za kweli zinazotoka kwa Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki.